Ilitangaza namna ambavyo watu wanatakiwa wachangie timu zetu za taifa kusupport michezo Tanzania, na makampuni mbalimbali pamoja na wizara zilichangia. Timu yetu ya taifa jana imetolewa kwenye mashindano, lakini wamepambana vijana na tuna mashindano mengine tofauti na timu hii ya taifa ya wanaume. Tuna mashindano mengine yanakuja ya timu ya taifa ya wanawake, timu ya taifa ya walemavu. Yote hawa wote wanatangaza nchi yetu, na ndio maana sisi PAZ pia lolote ambalo tunalifanya ambalo tunaamini tena kuitangaza nchi yetu, tunashirikisha serikali kwa pamoja ili wajue kwamba PAZ shughuli tunaifanya. Siku zote tumekuwa tunakaa na rais wa PAZ haongei chochote. Au sio bwana? Leo naomba Mr. Mzenji uongee lolote na waandishi wa habari, kwa sababu umekuwa unajituma sana kuhakikisha timu ya PAZ inapiga hatua. Vinginevyo ungekuwa umetoa mguu, sidhani kama PAZ ingekuwa inasogea kwa kweli. Umeona bana? So naomba leo hata useme hata hai ndugu yangu, usiwe kauzu sana bosi.
Habari za jioni. Nawashukuru sana kiongozi wangu kutokea BMT pamoja na msemaji wangu Baba Levo na katibu wangu Abilina Mayeye pamoja na Justfit pamoja na mtu wangu wa media Sai pamoja na waandishi wa habari wote mlioko hapa mbele yangu.
Sai.
Huwa sipendi sana kuongea, ila bila nyinyi waandishi wa habari hatuwezi kufika mbali. Kila siku kilio changu wanawalilia nyinyi. Mtakavyo kutupeleka kwenye jamii vizuri, ndio jamii itakavyotupokea. Tunajaribu ili kuitangaza nchi yetu iweze kufika mbele zaidi kimataifa, kuonekana zaidi. Kila kitu kimefunguka. Mpira jana Mungu kajalia ndo amefika pale, wamejitahidi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wetu kwenye mpira wa mikono au mpira wa basketball tunajaribu na sisi kupiga hatua ili wadhamini waje wengi. Tunajitoa wenyewe ukizingatia na watu wangu watatu akiwemo Abi, Sai na mimi na wengine hayupo hapa ambaye anaitwa Radlaus. Tunajaribu kujichanga ili kwenda mbele, ili kupeleka mchezo huu mbele zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha, kama kutakuwa kuna mwekezaji mwingine ama mtu anataka kudhamini ama kampuni yote ambayo inataka kudhamini, tunawaruhusu waje ili kusapoti, ili kukuza mchezo huu na michezo mingine.
Sasa.
Ila leo sina mengi ya kusema, tunawaahidi kwanza tutafanya vizuri huko Rwanda tunakokwenda. Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kumpa 3.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.
Kwa hiyo sina mengi ya kusema isipokuwa tunaomba waandishi wa habari tunapokwenda mbele ama tunapoondoka katika nchi yetu na kuelekea Rwanda, muweze kutusapoti kwa njia moja ama nyingine ili kuwafikishia Watanzania kipi kinaendelea Rwanda, na tuna uhakika tutafanya vizuri. Tumeweka timu zaidi, japokuwa na wao wamejipanga, lakini na sisi tumejipanga zaidi.
Nimeona kuna wachezaji wawili wametoka Marekani.
Na nadhani, natumai hata leo usiku ningependa saa 1 mufike pale airport ili kuwaonyesha Watanzania ni kikosi gani ambacho kinaenda kuwakilisha nchi. Niwashukuru sana, asanteni sana.
Nashukuru sana Rais wa PAZ kwa kumpa ofa mtoto wangu wa kwanza Revocatus ambaye amepata division 1 ya 13. Mimi kiuhalisia sikusoma sana, lakini sijawahi kupata nafasi yoyote za juu juu huko. Nilikuwa ni 73, 81 ndio nafasi zangu, lakini Levo tangu mdogo amekuwa nafasi zake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu. Lakini this time amenitoa kimasomaso mtihani wa form 4 kwa kupata division 1 ya 13, na Rais wa PAZ kazungumza, video hii nitampa Levo aangalie aone namna ambavyo na yeye anaweza kujifunza kucheza huu mchezo wa basketball, kwa sababu kama PAZ watamsomesha, watampa nafasi. Na plani yangu ilikuwa ni kumpeleka mtoto akasome chuo Dubai. Kwa hiyo Naamini kwa namna moja au nyingine sitowaachia Pazi kama wanavyosema, kwa sababu mtoto ni wangu, lakini mchango wa Pazi utanisaidia kuweza kupush. Ilikuwa lengo nimpeleke Dubai au Canada, ndio alikuwa anachagua yeye aende akasome. So nashukuru sana Mr. Mzenji, Mungu akujalie na umekuwa ukinisupport kwa namna moja au nyingine. Nataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, akitoka Diamond Platinumz kwenye nchi hii ya Tanzania, mtu wa pili nayemtegemea maisha yangu ya hapa Dar es Salaam ni Mzenji. Umeona bana, amekuwa haonekani mara kwa mara, ni mtu ambaye yuko cool, lakini amekuwa ananisaidia katika hali na mali kuhakikisha maisha yangu yanakuwa yako standard. Unajua wasanii tuna stress sana, stress ni nyingi. Ndio maana umeona kuna watu wanatoa nyimbo haziendi, mwingine ana remix kila siku, ni watu wamechanganyikiwa. Lakini ukipata mtu ambaye anafanya una cool down, anakusupport, pressure inapungua, ile pressure ya maisha inapungua. So Mzenji, nakuheshimu sana ndugu yangu, na Mungu akujalie uzidi kupata riski unazozipata. Sasa katibu, sema una chochote cha kuongezea kidogo? Kiuhalisia kwanza kuhusiana na Pazi, kama alivyosema katibu, mwaka jana tulienda South Africa, tulikuwa tuko vizuri sana. Hapa tuliwatandika watu vya kutosha, tukaqualify tukaenda South Africa. Tukaenda South Africa tukakutana na vigongo pia kule. Kuna vigongo ambao kiuhalisia kwa namna moja au nyingine tulipaswa kuwa fiti zaidi yao, lakini kwa bahati mbaya tulipoteza, na tulipopoteza kama alivyosema katibu, tumeangalia mapungufu yalikuwa ni wapi na kipi tuongeze, kipi tupunguze. Na ndio maana hapa tunapoongea mimi na nyie, wapo wachezaji wawili wametoka Canada, wako hapo Serena wanakunywa kahawa. Kwa tunaelekea nao wapi? Rwanda. Nadhani tumeongeza wachezaji zaidi, tunataka watu ambao wana nguvu zaidi, tunataka watu wenye spidi zaidi ili kuifanya Pazi iweze kufanya vizuri 2024. Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, serikali pamoja na rais wetu wa Pazi Mr. Mzenji, tunaamini 2024 tutafika level ya juu kabisa. 100% na wahakikishieni, kwa sababu kila kitu kipo katika system na tuna hali na tuna munkari ya kutosha. Kuhusiana na swala la ada ya mtoto, ni kweli hamna kitu kigumu kama kulipa hela za mtoto, kwa sababu ile sio biashara. Sababu mtoto unamsomesha leo, kuja kurudisha hizo hela sio leo. Na maana ni uwekezaji kwenye kichwa chake. Sababu unaweza kuweka mahela akaja kuonekana ni mvuta mabangi huko na kila kitu, unakuwa umepoteza kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, mtoto wangu kama mnavyoona ni kichwa, na ndio maana nimemshukuru sana Mr. Mzenji, kwa sababu mtoto wangu lengo lake kubwa, ndoto alionayo Revo ni kusoma urubani, kuwa rubani wa ndege. Kusoma urubani ni gharama sana, umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona nampeleka, alikuwa anataka nimpeleke South Africa, lakini naona kama South Africa sio nchi nzuri kwa wageni. Kuna muda waga wanachafukaga wale wazuru, wanaamua kuwakuta mtoto wako yuko anapigwa kwenye TV ukashangaa, jamani nimpeleke kwenda kusoma, mbona kwa wanamtandika? So ndio maana nimefikiria kumpeleka nchi ambazo kidogo zimepoa, Dubai au Canada, aende akasome huko. Gharama ni kubwa, lakini kama Pazi wapo watasupport, na mimi nitaweka kile ninachokipata. Nimekuwa na endorsement nyingi, tasupport kwa pamoja tunaweza kulifanya ili likafanikiwa zaidi. Lakini lingine nataka niwahakikishieni, njooni saa 2 muone wachezaji wa Pazi, wachezaji wapya na wale wa zamani ambao sasa hivi wako wamekuwa trend, wako vizuri. Njooni saa 2 airport mtusindikize tuondoke kwa pamoja. Kuna swali lingine, kulipa ada sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda ule level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam
Na kwa sababu gani zilikuwa mnapelekwa kaa guest ulikuwa
tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuunga 2,000 2,000 ukapata 10,000 ukalipa chumba, maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivi.
Mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza?
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto kwa sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bwana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea. Very nice. Yeah. Kama kuna mtu mwingine ana swali, familia yangu.
Unasafiri Baba Levo?
Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona nani timu inasafiri na mwacha Baba Levo? Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale. Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mrija.
Baba Levo. Basi sawa.
Mimi moja tu la kumalizia jamani.
Umesema
Umesema Mzenji ni bosi wako wa pili baada ya Diamond. Kwa nini Mzenji asiwe bosi wako namba moja?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platinumz alianza na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama, kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka Mzenji kwenye system yangu ya maisha ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platinumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So mwadhani umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamaa, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana. Yeah, okay. Yes. Saa 12 tukutane